Naitwa Cloud Gaspar almaarufu kama DJ One. Matokeo ya leo nachukulia kama sehemu moja ya mpira kwa sababu naweza kusema bahati ilikuwa kwa Kaizer Chiefs leo. Sisi Simba tulikuwa hatuna bahati kwa sababu tumecheza vizuri. Matokeo tu yamekuwa upande wao kwa sababu ile ni champion na kinachoangaliwa ni matokeo ya kwanza na ya pili pia. Aggregate ni 4-4-3. Kwa hiyo sisi hatukufanikiwa kwenda mbele. Wao wamefanikiwa kwenda mbele, lakini mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana. Simba wamejitahidi. Kwa upande wangu mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini leo nimekubali. Yaani Simba wako vizuri.
Simba leo wametolewa. Ni sehemu gani ambayo palikuwa na mapungufu mwalimu angeweza kufanyia makosa?
Yeah. Kikweli sijaona sehemu ambayo ilikuwa na mapungufu kwa sababu wote walikuwa wanacheza mpira ambao walikuwa wanahitaji matokeo, japo mapungufu yalitokea kwenye safu ya ulinzi alipoumia Luanga na mwenzake Onyango, lakini kwa sisi wana mpira tunasema ni sehemu ya mchezo, kwa sababu huwezi kusema moja kwa moja unaenda kupata matokeo, kwa sababu ule ni mchezo wa matokeo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw pia. Kwa hiyo sisi tumepata alama tatu, tumepata goli tatu, lakini tumeshindwa kufikia zile goli ambazo tumefungwa South. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba nasema the best.
Okay, nashukuru.
Yes.
Ligi shabiki wa Simba damu damu yani da. Si unajua zile. Kwa matokeo leo Simba tumepambana kiujumla. Sababu gani? Nafasi tumepata, tumeshindwa kuzitumia. Ila yote kwa yote ni mpira. Mpira maana kuna matokeo hayo matatu. Unashinda, unasare na unapigwa pia. Tumepokea matokeo. Tumefika hatua nzuri. Of course, sababu gani? Tumetoka mbali kiujumla. Kwa hiyo nawashauri tu mashabiki wenzangu wa Simba, turudi ligi kuu tupambane zaidi. Unajua
Kwenye game ya leo Simba walianza kwa tempo ya chini sana mpaka Kaizer Chiefs wakaweza kuumudu mchezo kwa kipindi cha dakika kwanza. Simba walifeli wapi mpaka wakashindwa kurudisha magoli 4?
kwa kawaida naweza nikasema Simba hawajafeli sehemu yoyote. Sababu gani? Simba wao kiujumla nilivyoangalia mpira, wao wanataka matokeo ya hasira, na maana kuna mtu utakuta wanapiga mpira wanataka matokeo ya hasira, ndipo mpira ule yani kila mmoja anataka mpira wa hasira, ndio maana unakuta mchezaji anakuwa na hasira ile, yani apati ile hamasa yani ya kufunga, ila ndio hivyo. Nafasi haikuwa sio yetu, tumepambana, tumeishia hapo. Tunarudi tena kupambana ligi kuu yetu ni matokeo brother.
Kwa majina naitwa Simon, niko Njombe.
Kwa game ya leo ya Simba na Kaizer Chiefs, matokeo umeyapokeaje?
Matokeo kwa mimi nimeyapokea vizuri na pia nimewapongeza sana Simba kwa kupambana, nimewapongeza sana kwa kuweza kuonyesha upinzani wao. Na yaani wamepambana kutoka dakika zote 90, wameweza kupambana na kushughulika ili waweze kwenda kutoboa huo mlima, lakini sema bahati haikuwa upande wao, na pia wamepata nafasi nyingi, sema wameshindwa tu mawasiliano, wameshindwa tu maelewano kwenye nafasi ya umaliziaji.
Kwenye kikosi cha leo uliona madhaifu wapi?
Kikosi cha leo madhaifu sijaona idadi kubwa, ila yani udhaifu ulioonekana idadi kubwa ni kwenye ushambuliaji, kwenye nafasi ya mwisho. Yani pale kwenye nafasi ya mwisho ndipo walipoonyesha udhaifu mkubwa. Lakini wangesema wangetulia pale kwenye ushambuliaji kwenye nafasi zile za mwisho, leo walikuwa wana uwezo wa kumaliza mchezo ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza tu, mchezo ulikuwa unaisha.
Kauli mbiu ya Haji Sunday Manara ambayo iliaminisha mashabiki wengi kuwa leo Simba anatoboa, nini kimeipelekea Simba leo kufeli? Na ile kauli ya msemaji wa klabu ya Simba imewafelisha au ni propaganda za mpira?
Sio kwamba kauli mbiu imewafelisha, sema ndo hivyo, ni kama nilivyokuwa nimezungumza mwanzo kuwa wachezaji walikuwa hawajatulia kwenye nafasi ya ushambuliaji. Kauli mbiu ilikuwa vizuri, vijana walikuwa wamechangamka kutoka huku nyuma, viungo wote wamechangamka, na pia watu tulikuwa tuna hofu baada ya Tadeo Lwanga pamoja na yule Joshua Onyango kugongana pale, tukawa tuna wasiwasi kusema mpira hapo unaweza Simba akaanza kuelemewa, kuteseka hivi na hivi, lakini vijana wamepambana sana wao huku nyuma, viungo wote, sema tu bado striker pale mbele ilikuwa haipo ambayo ya kumalizia, na pia kati ya viungo walishaje na pia na pamoja na zile striker alikuwa hajapatikana mmoja ambaye kusema anaweza kampelekea yule mtu ambaye anaweza kawa na uhakika wa kusema nikamalizia hii nafasi.
Kwa game ya leo kulikuwa nafasi ya Meddie Kagere.
Nafasi ya Meddie Kagere mimi naona ilikuwepo kwa nafasi ya Chris Mugalu. Chris Mugalu alikuwa mzuri kwenye kucontrol mpira, lakini sio mzuri kwenye kumalizia. Anapata nafasi nyingi katika sehemu ya wazi, lakini alikuwa anazikosa. Na pia hata kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison naye amepata nafasi nzuri sana, nafasi nyingi. Sema yani kile pale kilichokuwa kimemtinga ni ubinafsi. Pale angetulia kusema au anawapa kina Chama, kina Miquissone au kina Boko pale mbele. Yani leo hii Simba alikuwa anatoboa tena tena, hata asingeenda kwenye matuta. Ila sema tu ndio hivyo, yani walishindwa maelewano kati ya safu ya viungo na safu ya ushambuliaji, na pia yani wacho, yani ubinafsi wa wachezaji waliokuwa nao pale.
Nashukuru sana kwa mchango wako.
Asante sana, nashukuru.
Godfrey Mwageni.
Kwenye game ya leo ya Simba na Kaizer Chiefs, wapi palikuwa na madhaifu?
Kwenye game ya leo namshukuru mwalimu amepanga kikosi vizuri, na nilikuwa nilitarajia hata kikosi angekipanga hivyo kipindi kilichopita. Tulikuwa na uwezo wa kuzuia hata tukaruhusu magoli machache, leo hii tukawa washindi na kuendelea na ligi ya mabingwa. Lakini bahati mbaya kikosi kile kilichopita, ukiangalia kama akina Mkude ni watu ambao kufungwa kidogo, ukifungwa goli moja mbili wana panic. Umeelewa? Sawa. Lakini vijana leo waliopanga wote walikuwa na moyo mmoja, wamecheza mpira kwa ushirikiano.
Baadaye ukisearch YouTube Njombe TV unayakuta.
Ukiangalia kina Mzamiru, sawa, akina John Rafael Boko, akina Miquissone, sawa.
Subscribe Njombe TV baadaye. Nini?
Nafasi tu imekosekana kuwa sio ya kwetu, lakini uwezo wa mpira umeonekana, position imeonekana, sawa.
Kama una simu ndio utakuongea msela utayaona ulivyoyanena.
Uwezo wa kimpira kwa Simba kama Simba uliochezwa leo, sawa, ni mpira ambao unaonekana moja kwa moja. Kaizer Chiefs siku ile ni Mungu wao aliwabariki tu wapate hayo magoli. Hatukwenda, nadhani labda mwalimu alipokea maoni ya watu akaenda kwa udhaifu kwamba ile timu ni ndogo, haitatusumbua, iko hivi, lakini ile timu ni kubwa. Lakini kiuwezo na Simba hawana uwezo wa Simba kucheza nao. Simba wana uwezo mkubwa sana kimpira.
Kauli ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara imewanufaisha, imewafelisha?
Imetufelisha, lakini yote ilikuwa ni katika kuboresha, sawa, kuona kwamba wanachama wa Simba wanatakiwa wawe na mukali kwa ajili ya kujaribu kuipandisha timu yao ndani ya uwanja na nje ya uwanja, sawa. Mpira ni fitina, sawa. Kwa hiyo Manara alikuwa anatengeneza fitina ili tupate mafanikio, lakini mafanikio tuliyoyapata ni madogo kwa kushindwa goli moja tu ambalo lilikuwa la 4, sawa.
Ndio.
Lakini alichokifanya kilikuwa ni kizuri kwa sababu alikuwa anatengeneza fitina ya mpira kuwadhorotesha upande wa pili ili tupate nani, tupate ushindi.
Nashukuru.
Imekuwa ni bahati mbaya tu tumeshindwa kupata tukiwa hapa nyumbani, lakini mimi nashukuru hili ni sehemu mojawapo ya kuangalia kwamba wale watu wa South Africa sisi hatujacheza nao kwenye ligi hizi, ni mara ya kwanza. Sasa tumewasoma, tumewajua, awamu ijayo tutaona tunacheza nao.
Fredi Kaogo. Aisee, mpira wa Simba leo kidogo umenifurahisha sana na matokeo yake kidogo nimetokea kuyapenda sana. Japo kwenye upande wa uchezaji wetu wa Simba wamecheza vizuri sana. Wamepata nafasi nyingi sana, wameshindwa kuzitumia. Endapo kwa si mashabiki kwa pale zile nafasi ambazo walikuwa wanazikosa zile zilikuwa zinatuuma sana. Japo kidogo wameshatufurahisha, tumefurahi.
Na haya yalikuwa ni maoni ya mashabiki wa Simba toka mkoani Njombe kwenye game kuhusu game ya leo ya Simba na Kaizer Chiefs. Lakini msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa riziki haikuwa upande wetu, inshallah ya Mungu, inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi yao. Lakini hata hivyo, msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba kwa kazi mliyofanya leo, penalty ya wazi tuliyonyimwa na magoli lukuki tuliyokosa Kaizer Chiefs ni dhahiri kabisa walikuwa na Mwenyezi Mungu wao. Alipinga Kaizer Chiefs waende wao nusu fainali, lakini wanangu mmepambana, mmefanya kazi kubwa na mmedhihirisha taifa kuwa Simba ni timu bora. Ni maneno ya Diamond Platnumz.